Kwani nini kinaendelea jamani? Kwa nini lebo zinawaachia sana wasanii? Kwa nini lebo zinafanya kuwakimbia wasanii? Ina maana hawafikishi kile kiwango walichokuwa wamekubaliana kwamba msanii unatakiwa ufikishe, ama hawawavutii tena, ama ni nini kinachofanya mpaka lebo ziwaache wasanii ambao ziliwanyanyua kutoka chini? Sawa, tunajua mikataba imekwisha, lakini is vyema kama mkataba wake umeisha, ni bora akaongeza mkataba. Anyway, we don't know, lakini Yami Official ameachana na The African Princess Label. Kupitia ukurasa wake wa Instagram jana, Official Nandy alishare na sisi kwamba Yami ameachana na The African Princess na anaenda kutumikia ama anaenda kujiunga na timu nyingine kwa ajili ya kusapoti mziki wake. Of course alimtoa mbali, tulikuwa tukimuona Yami TikTok akiimba, lakini akamnyanyua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, but tulikuwa tunatarajia maybe ataongeza mkataba naye kama mkataba ulikuwa umeisha, ili endelee kumpush binti kwenda namna nyingine, kwenda sehemu nyingine. Yes, so nataka ni nukuu maneno ambayo yalitumwa kama taarifa kwa umma juu ya swala zima la Official ama Yami kuachana na lebo ya The African Princess. Okay, ameandika hivi: African Princess Records imependa kuwataarifu rasmi wadau wa muziki, vyombo vya habari na mashabiki wote kuwa msanii wetu mpendwa Yasirun Yasini Shabani anayefahamika zaidi kwa jina la kisanii Yami amehitimisha rasmi mkataba wa usimamizi wa kazi zake na lebo yetu ya The African Princess Label kwa makubaliano ya kirafiki na kwa manufaa ya pande zote mbili. Katika kipindi kichache akiwa chini ya The African Princess Label, Yami ameweza kung'ara na kuonyesha kipaji kikubwa kilichowavutia wengi ndani na nje ya Tanzania. Tumeshuhudia mafanikio makubwa kupitia nyimbo zilizofanya vizuri, maonyesho moja kwa moja, live performance, na ukuaji wa umaarufu wake katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya. Tunaamini kuwa lebo imetoa mazingira bora yaliyomwezesha Yami kukua na kupevuka kisanaa, na tunafurahia kuona kwa sasa amepata wawekezaji wapya waliovutiwa kuendeleza na kusimamia zaidi kipaji chake na kumsaidia kufika hatua kubwa zaidi kimataifa. Kuondoka kwake pia kunatoa nafasi kwa African Princess Label kuendelea na dhamira yake ya kuwainua wasanii wapya kwa kuwekeza kwao na kuendelea kuchangia katika maendeleo ya muziki wa Tanzania na Afrika. Tunamtakia Yami kila la heri katika safari yake mpya ya muziki. Ataendelea kuwa sehemu ya familia ya The African Princess na mafanikio yake yatabaki kuwa sehemu ya historia yetu ya mafanikio ya pamoja. Hayo ni maneno yaliyoandikwa ndani ya taarifa kwa umma ya The African Princess. So tutarajie kumuona Yami akiwa anafanya vizuri maybe zaidi, kwa sababu wamesema kwamba anaenda kujiunga na wasimamizi wapya. So mimi sijui, maybe wasimamizi wapya watampush kwenda international, ama tutamuona ana heng heng kama tunavyowaona wasanii wengine wakitoka kwenye lebo zao wanavyo heng heng. Mi sijui, tunaendelea kutazama, tunaendelea kuangalia. Sisi kama wadau wa muziki tunachotaka tu ni kuwaona wasanii wetu wanafika mahala fulani. Niite Jojo TZ, utakuwa umetisha zaidi. Subscribe uendelee kupata update zaidi na nini kitakachoendelea ndani ya Galaxy Media. Utakuwa umetisha, tukutane baadaye.